Mtoto wanamshona gharama zote, mwisho tumerudisha wanaume kwenye umaskini kwa sababu ya kufuata shetani. Hela zote zinaenda ambazo zingefanya matumizi ya nyumbani, tunabaki tunalia. Sasa ngoja ndugu zangu, tubadilike. Hili kanisa la Kanaani tunahubiri kweli. Mimi siwezi kuacha kuhubiri kweli nikahukumiwa kwamba wewe ulikuwa mwinjilisti, kwa nini kuambia watu wangu? Mimi sitaki dhambi yako, damu yako imwagike kwangu. Nitakwambia mawigi ni dhambi, kucha za bandia ni moto, uasherati ni moto, uzinzi moto. Kubali kuchagua kimini, kuchagua mbingu au kuzimu. Kuingia jehanamu ukiwa na mapambo, unanukia kama pepo anatoka makaburini. Yaani kuna watu, yani unaweza ukashangaa, akiweka ile wigi, akaweka lipstick, akaweka hizo kope za bandia, akaweka kucha za bandia, yaani ukikutana naye usiku unaweza kusema Yesu, nimekutana na pepo, jamani, pepo, kumbe ni mwanadamu. Anasema yani imependeza. Yaani ukiangalia mdomo kama kaanguka kwenye ndoo ya damu, damu si damu, yaani mpaka unashindwa kuelewa hivi huyu anajua na kufua. Yaani wanatafakari sana, anasema hivi mpaka huyu anajua na kufua. Makucha ya bandia miguuni, mikononi, mwisho mnachana neti na mnarudisha watu kwenye umaskini. Tabia mbaya. Mungu atubadilishe. Badilika. Unakuwa kama kuku wa kichaa. Makuku ndio yanakaaga na manani yamekama vidole marefu marefu. Utakuta sasa hapa anatembea kidogo tu anajishikashika, anaona kapendeza. Shetani naye anasema, nawe ulisema utaenda mbinguni, ninakusubiri hiyo siku nikushughulikie kabisa. Rizika na mwili wako wa asili kwamba mimi ni mweusi. Unajua wanawake wengi na sisi kinatuponza kutokujiamini, ati yaani mama fulani amependeza, mimi ni mweusi. Sasa mimi ngoja nikwambie hapa, nina watoto wawili. Mimi ni mama, usiniweke kwenye kundi la madada. Mimi ni mama. Nilipomjua Yesu na Yesu akaniokoa, niko ndani ya Yesu, niko huru, huru kweli. Hata siku moja uweze ukanikuta mapaja yako nje. Shindwa hiyo leo kwa jina la Yesu. Lazima nifunge kichwa changu, lazima nivae gauni hili unaloniona, lazima na watoto wangu wavae hivyo hivyo. Hakuna mtoto atakayevaa suruali. Akivaa suruali asionekane machoni pangu. Lakini leo mtoto anaanza kuvalishwa kisketi cha humu, haya masuruali yanavutika kama manati. Yaani suruali unaweza ukaivuta kutoka hapa mpaka kwenye gari, eti anavalishwa mtoto. Ndani humo mama amevaa suruali, mtoto suruali, baba suruali. Alafu watu wanasimama kwenye, wanakaa kwenye makochi kama vile punda, wala wakiwa kwenye maji. Unajiuliza hii sebule wote ni wanaume. Siku moja nilimsalimia kaka mmoja kwenye daladala, alikuwa amesokota manywele. Sasa sikuona madevu, niliona nywele tu. Amejisokota, nikasema sasa nikasema, sio tatizo langu, tatizo ni wewe uliyesokota nywele. Mimi nimeona ni mwanamke kwa sababu na madevu umeyanyoa hayaonekani, sharubu zote kazikomba. Sasa mimi nitajuaje? Nikamwita ile shangazi. Kwa hiyo tubadilike. Jioni ya leo ujumbe huu kuingie. Jioni ya leo ujumbe huu kupate. Unahitaji kunifuatilia YouTube, andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Mungu ametutuma, alisema mimi Bwana nakuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Lazima tuseme ukweli. Yawezekana kijana, mambo yako hayaendi, kila unapofanya biashara umechukua pikipiki ya mkataba, lakini unaona mambo hayaendi. Ngoja nikwambie, geuka nyuma, tazama msalabani, Yesu aliyesulubiwa yuko jioni ya leo hapa. Umtafute Yesu na Yesu akae ndani yako, atakutafutia mke bora, atakutafutia maisha ya kiroho katika jina la Yesu. Wala kwa kichaka anasema wewe sio wa kufanikiwa. Angalia msalabani tu kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu yupo, atakuponya, atakutoa kwenye shida, atakutoa kwenye mimini, atakutoa kwenye uzinzi, atakutoa kwenye uasherati, atakutoa kwenye milele na viduku. Kikubwa ubadilike. Badilika.
Na wanaume nao wanajikoboa. Mwanaume ambaye ana ufahamu ndo anajikoboa. Mwanaume ambaye hana ufahamu ndo anavaa vibaya vibaya. Lakini mwanaume mwenye ufahamu wake anavaa vizuri tu. Lakini leo unakuta watu wamevaa tight, ni mwanaume naye kavaa tight. Imemkamata kweli kweli, eti na wai. Unamkuta kashikilia Biblia na wai, sasa anaelekea kanisani. Sasa huyu unajiuliza, huyu anaenda kucheza mazoezi, anaenda kwenye yale mashine kufanya mazoezi, au anaenda kanisani? Na akifika pale eti anaimba Yesu nataka nifanane nawe Yesu. Sasa Yesu akichungulia anasema mimi nilivaa tight hiyo kweli. Huyu anayesema anataka kufanana na mimi, mimi nilivaa hiyo tight, nilivaa hicho kimini. Kwa hiyo humo ndani ya kanisa watu wamekuwa na mitego ya ajabu, kwa sababu wako ndani ya madini dini dini, hawaambiwi hata zama. Unakuta amevaa kisketi kidogo kimembana, anatembea kama vile amefungwa miguu, mwanamke, viatu viko juu juu, anafika pale sija anajifanya anaokota nini, anainama, akiinama na wanakuwa wanaume hivi. Mungu wa Eliya tusamehe, maana Mungu angelikuwa na hasira na achia kombora hicho kiuno chote kinateketea madhabahuni. Sema Mungu wake hana hasira, ila anajua kule ni mtakuja tu, utakuja chenga chenga wakati huu, wewe furukuta tu, kule ni mtakuja, kipo kipo, chenga chenga, unajifanya ni mchawi, unaroga wenzio, umeambiwa tubu utaki, chenga chenga, subiri moto. Hiyo siku ndio utasema kwamba uchawi unaachwa au hauachi. Kwa hiyo watu wa Mungu tubadilike. Yawezekana uko ndani ya stendi hii, roho yako ni ngumu, ndani kanisani hutaki kusikia habari za Yesu Kristo, mpaka kibiongo kimeota. Kwani mtu wa kutafuta biashara huko utumwani, umebebeshwa mizigo ya Farao, kutwa nzima unawaza pesa, ukienda huku unawaza dini. Hadi jamani, niambie soda imepatikana vipi? Wanakwambia imepatikana Chamwino, unaenda imepatikana Sabasaba, inaenda kama umetafuta pesa mpaka leo unakaribia uzeeni, una faida gani? Hebu mtafuta Yesu, tafuta Yesu jioni ya leo, sema na Yesu, mwambie Yesu, nitengeneze, nahitaji kukuona wewe, nahitaji kukuhusika wewe, niishi maisha matakatifu. Nimechoka kuwa na mizigo ya Farao, nimechoka kuwa mtumwa wa waganga. Waganga wamenipiga sita sita, nimepigwa chale, nimeogea makaburini, nimeogea njia panda, nimechoka Baba, nisaidie jioni ya leo. Mungu anapenda unyenyekevu. Kunyenyekea hutaki. Ukisikia mganga kaja, hiyo katoka Mwanza, mkoba mama ki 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 ki, anaenda kwa mganga. Ni mganga nalo waganga wachawi na hawezi wakubwa. Ninamwambia sasa, mama, umefika hapa, hapa ndio utakuja. Yaani kila kitu. Naomba mume wako yule anayekutesa kamlishe nyama ya limbwata. Anaenda anamfunika mume wake, akili zote zinaisha. Kamlisha mauchafu ya sehemu za siri, kamkaangia sijui vinyweleo, atajua yeye. Leo mwanaume mengine kwa sababu hayana hamtaki Yesu, yameinamishwa kama kondoo, yamekula nyama za sehemu za siri. Kakata kadogo kakaanga kaweka huko, atajua. Yesu hatutaki, acha tuwe limbwata. Ukiambiwa Yesu mahubiri kama haya, unafurahi, tumetoka na Yesu. Kwa nini usemi tumetoka na baa, tumetoka na mauza pombe? Neno la Mungu linachapa, lakini kwenye vipombe hivyo vya sijui vimadeko vinachanganywa na wembe na kinyesi na tangawizi na sindano sijui na kuta za mbuzi, makorokoro kibao, unaenda unakunywa. Kwa nini usemi kwamba tumechoka na mapombe? Kila tunapokwenda tunakutana na baa, tunakutana watu wanauza mapombe, wamefungua baa za uasherati. Lakini Yesu ambaye ni uhai, ni uzima, neno ambalo ni uzima, unasema eti nimechoka. Kwa mganga mbona uchoki? Mganga mbona uchoki? Mti mkavu huyo anayempelekea jogoo Na usiku watu wanaandika beberu, napiga mateke analo tu, ninaburuza analo tu, mwisho nimemtoa meno ya mbele kwa sababu kutokusikia. Kwa nini usiseme nimechoka na waganga? Vua huo utumwa wa Farao. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana kabisa na michanganyo mwanamke, achana na michanganyo baba, tafuta Yesu Kristo. Biashara yako ili iende, tafuta jina la Yesu tu. Lakini ukienda kwa waganga unamuita shetani. Maana hata wakala wa shetani wanasema mtu atakayeenda kwa mganga, yaani huyo ni kama vile anatuonyesha kwamba njia ya Mungu ni hii. Tukimtaka siku yoyote tunamkanyaga, anaondoka. Anasema tunaogopa mtu tu huyu ambaye amesimama kwenye jina la Yesu. Na utakuta kwamba biashara yako ni wa bodaboda, biashara yako hutaki kumwelekea Yesu. Ndugu yako ajali, utajua inakujaje, kwa sababu hakuna urithi wa Yesu Kristo. Lakini wanasema tunawaogopa watu ambao wanaomba. Anasema yaani ukitaka kumwingili unaona chombo kinawaka moto, moto ule unavuta, unarudi kule kuzimu tena. Unaenda unasema jamani, Lucifer, mimi nimeshindwa, huyo mtu ashikiki. Anasema nenda ukamjaribu Bwana, mimi nimeshindwa, nenda. Anakutana na nguvu ya Yesu Kristo. Najua hili jina watu tu, unakuta mtu pale watu anasema Yesu, Yesu, anaona kwamba Yesu kama shemeji yake, alishamgeuza Yesu kama shemeji yake. Na wengine wakiambiwa basi omba, kumaanisha yuko Baba katika jina la Yesu, lakini huyo shetani, huyo shetani unayemchekea shemeji yako, ukamate fimbo. Anasema kuna rungu la Bwana katika Yeremia, wewe huu rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitapanda panda mataifa, kwa wewe nitapanda panda farasi za kichawi, nitapanda panda magari ya kichawi, nitapanda panda vyura vya kichawi, nitakanyaga madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, nitaharibu maagano yote, nitapanda panda.
Amina. Amina kubwa.
Kwa nini upande? Unaambiwa kemea pepo, uko Baba, Baba katika jina la Yesu. Alafu huyu shetani ameingilia ndoa yako, lakini shetani ni shemeji yako. Yeye usiku akija na kanyaga hicho kichwa mpaka unahisi kuzimia, unaamka shingo inauma, lakini unaambiwa mwanamke vaa silaha, unaambiwa kijana vaa silaha kwenye biashara yako, kwenye chombo chako, kwenye gari lako, vaa silaha. Shetani anatafuta hesabu, anatafuta sadaka. Watu wanatumwa, nendeni mkasababisha ajali. Ajali inakupata na katika miguu, miguu yako iko kuzimu, kwa sababu hutaki kumsikia Yesu. Hebu mtafute Yesu akufunulie vitu vingi. Yawezekana unaendesha gari, unaona mke wako mbele, unaona mtoto wako mbele, unaona mama yako. Haitokani na Mungu hiyo, ni mapepo yanataka sadaka. Lakini leo ukiambiwa omba, sitaki, mimi bado kijana, wanaokoka wazee. Nenda hospitali General, ukaona kama wamelazwa wazee tu, kama wamelazwa watoto wachanga wasiokuwa na hatia, wewe ni nani?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo hapo.
Wewe ni nani? Kama wamelazwa watoto ambao wa siku hawajui mabaya, hawajui kutukana, hawajui uzinzi, hawajui uasherati, wewe ni nani? WOKOVU tunauchezea wanaokoka wazee tu. Nenda makaburini pale ukaangalia zile maiti zote, watu waliolala pale wote ni wazee. Wako vijana walikuwa na sifa zao, walikuwa wakijiita mahandsome, walikuwa na pesa zao, walikuwa mamilionea. Kama wameondoka, walikuwa wakuu wa nchi, walikuwa na ulinzi wa mwilini, lakini sio ulinzi wa rohoni.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulinzi ni Yesu. Watu wanajenga nyumba, eti anaweka fensi tena ya umeme, anaweka na nani na mbwa, eti nazuia watu wasiingie. Uchawi, wachawi usiku wanambebelea pale pale kwenye fensi yake, wanaliwasha ni fensi, wanampitisha pale mguu, linapigwa shoti, lina paralyze.
Wachawi wanalipwa. Ndio.
Huo ni ulinzi kweli?
Hakuna.
Ulinzi ni jina la Yesu tu.
Amen.
Takaposema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba funga madirisha na milango. Baba, Wasimama mlangoni na madirishani, walinda uzao wangu. Watoto wangu wako shule, watoto wangu wanapanda vyombo vyenye moto. Bwana ingilia kati, Baba vunja vunja mapepo na majini, magonjwa, kansa, kisukari, presha, typhoid, malaria, kanyaga kwa jina la Yesu. Hakika ninapita kifua mbele.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninapita shujaa wa Israeli.
Amen.
Lakini ulinzi tu wa mwilini. Ati mimi, yaani nimejenga nyumba kuna mbwa. Yaani huo ni ulinzi tu unazuia majambazi. Wanadamu wenzio, lakini mapepo, wachawi, manyama hayo uliyoyaweka kwenye friji wanakuwekea mizoga za watoto.
Ndio.
Kutwa nzima mnakatakata vitoto vichanga, wanaona ni makuku, kumbe ni vitoto vichanga. Tunaona watu wanakula mavyakula kama vile sisi unakula nyama gani? Haina ladha. Kumbe watu wanakula watoto waliokufa mwaka ule wa 70 washakaushwa huko.
Ole yao waje kwa Yesu.
Yaani kwa Yesu kuna raha.
Amina.
Okoka kijana, okoka mama, acha kujiona dunia ni yako. Dunia hii imejaa uasi, uasherati, uzinzi, matukano, ugomvi, kila kitu, vita vya kila namna.
Kweli.
Lakini ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakutengenezea njia, atatengeneza njia kwenye ndoa yako,
Amina.
We imeshapita 49.
atakutengenezea njia. Wala wanasema uolewi, wala wanasema utaoa, unaoa kwa jina la Yesu,
17, sasa hivi 16.
Amina.
Ikifika ngapi ndio inagonga?
unafanikiwa kwa jina la Yesu, unaokoka. Yesu amesema katika Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake tunakanyaga wachawi. Ukiambiwa kanyaga, unakanyaga.
Ndio.
Jina la Yesu.
Amina.
Kama ni shangazi yako anakulogea watoto, wakiingia kwenye maombi unakanyaga kwa jina la Yesu,
Amen.
unatibua kwa jina la Yesu. Unasema, anasema yeye nitasukuma, unashika, unavuta, unasukuma kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiangalie sura ya mtu, kikubwa muoneshe adabu adui. Haiwezekani anakuwa kama farakano kwenye ndoa. Tunapoingia katika ulimwengu wa roho, unatuma malaika wa vita, unashindana kwenye ndoa, unakanyaga kwa jina la Yesu. Kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Kwa nini unakaa mnyonge hivyo wakati yote amekwisha msalabani? Ati anasema mabibi, nikiokoka nikavunja eti maagano, eti mizimu ya kwetu, walikuwako waganga, walikuwako wala watu, wamesema sisi.
Wamekufa. Pole yake. Waganga wamekufa.
Oh, Mungu akutoe kwenye mizimu, mizimu ya Kisukuma, mizimu ya Kijaluo, mizimu ya Kigogo, kanyaga kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mwambie mimi uzao wangu hautarithi majina ya mababu na mabibi. Toka pepo kwa jina la Yesu. Waita kina Joshua, kina Daniel, kina Elisha, watumishi wa Mungu.
Amen.
Usiende kuita sijui Kilimapoli, unaenda kumwita mtoto Kilimapoli unamjua. Mungu atusaidie.
Amen.
Majina mengine yanaumba. Eti nikasema wewe mjukuu wangu nimekupa wewe, usipomwita mjukuu wangu jina na atakufa. Mwambie wewe ndio ulinipa mtoto, mwanangu atakuwa Hana, mwanangu atakuwa Samueli, mwanangu atakuwa Joshua, mwanangu atakuwa yule nani Danieli aliyekufa katikati ya tundu la simba. Alikuja maadui wakauliza, wewe Danieli uko wapi? Yeye akasema niko hapa, bado sijafa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawakaribisha sana kwenye kanisa la Kanaani.
Amina.
Watu wa Chamwino, njooni muone watu jinsi wanavyofunguliwa. Walokuwa wakala wa shetani wameokoka, waganga wa kienyeji wameokoka,
Amina.
viingi wameviacha. Ndugu zangu, hebu mtafute Yesu. Shetani na wakala wake anafanya kazi, maajenti wanatumwa kila mahali. Yawezekana ukiamka kichwa kinauma, usichukulie kawaida. Tafakari mwanao anavyoota, anapoamka mhoji mtoto unaotaje, atakwambia mama, leo nimeota. Watoto wote wanaanza kuchezewa wakiwa bado, wakishakuwa maskini wanalala kabisa.
Sababu ya shetani. Dini haipeleki mtu mbinguni.
Amen.
Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha wacha. Tubu maanisha wacha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unahitaji kunifuatilia kwenye chaneli yangu, andika INJILI ya UTAKASO na KUFUNGULIWA. Utakuta maombi na maombezi ya wanandoa, ya watoto. Utakuta mahubiri ya kukujenga. Watu wamefunguliwa. Karibu sana, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Basi watu wa Mungu, tunafunga ibada yetu jioni ya leo, tunafunga kwa maombi. Mahali ulipo tunaomba. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Jioni ya leo watoto wako wamepokea. Yawezekana Bwana walikuwa wamefungwa muda mrefu, lakini wewe ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Endelea kuwapigania watoto wako, endelea kuwagusa Bwana, kwenda ndani ya nafsi zako, nafsi zao, kama Baba ulivyoweza kutuokoa sisi, na wewe waokoe Baba, watoke kwenye dini, watoke kwa mitume na manabii wa uongo, watoke kwenye mafuta na maji, wakuelekea wewe Bwana, walishike neno lako Bwana.
Katika jina la Yesu.
Tazama ndoa zao, tazama maono, mahitaji ya kuoa na kuolewa. Wape wanaume walio sahihi, wape wanawake walio sahihi. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, malkia wa kuzimu ashindwe, timu wa kuzimu ashindwe, mapepo ya ajali na yakemea kwa jina la Yesu, na yakemea kwa wafanyabiashara wa bodaboda, na yakemea mapepo ya ajali, na kemea kizunguzungu, na kemea presha, na kemea typhoid, na kemea magonjwa ya kila namna, kansa ya kichawi, pesa ya kichawi, typhoid ya kichawi, na choma moto kwa jina la Yesu Kristo, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen.
Amina.
Basi watu wa Mungu, wewe unahitaji kufika katika huduma zetu, karibu karibu mahali hapa, tunaweza tukakuandika jina, tukakuwa tunakufuatilia, tutarudi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Jamani, karibuni tujifunze maneno ya Mungu. Nyakati hizi zimeisha, nyakati hizi ni za mwisho.
Amina mtumishi.
Usipomtafuta Yesu utasema nisubiri nizeeke. Tafuta uzee wako sasa, uzee ufiki na kufa na kufa. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Asanteni sana, ninawapenda katika jina la Yesu.
Amina. Tunashukuru sana.
Amen.